Kwa ajili ya kufungua mafunzo elekezi ya watendaji wakuu wa taasisi, mashirika na wakala za serikali. Ninapenda nichukue nafasi hii kuipongeza Ofisi ya Msajili wa Hazina pamoja na Taasisi ya Uongozi kwa kuandaa mafunzo haya ambayo yanafanyika kwa mara ya pili tangu kuzinduliwa kwa programu ya mafunzo elekezi kwa watendaji wakuu Oktoba mwaka jana. Tunapokea mrejesho juu ya mafunzo haya na kwamba mafunzo haya yanasaidia sana kuongeza ufanisi. Mafunzo haya ni maelekezo ya moja kwa moja ya serikali, Ofisi ya Msajili wa Hazina kushirikiana na Taasisi ya Uongozi kwa ajili ya kuwafunza viongozi hasa wapya wanapoanza kazi. Matokeo yanaonekana katika namna mbalimbali. Namna ya kwanza, kama alivyosema Msajili wa Hazina, ni katika ongezeko la mchango wa taasisi hizi kwenye mfuko wa serikali. Kubwa zaidi liko kwenye quality ya service ambazo zinatolewa na taasisi na mashirika na wakala za serikali kwa umma. Kwa hiyo hilo ni kubwa zaidi kwa sababu ni kazi ya taasisi hizi kutekeleza sera za serikali ili wananchi waione serikali yao inavyofanya kazi. Sote hapa pia tunafahamu kuwa serikali imewekeza takriban shilingi trilioni 86 katika taasisi hizi. Hivyo ni lazima taasisi hizi ziendeshwe kwa ufanisi ili kukidhi matarajio ya wananchi kwa serikali yao. Kwa muda mrefu taasisi nyingi zimekuwa zikiendeshwa bila ufanisi, lakini kama nilivyosema hapo awali kidogo kwamba tunaona mabadiliko, ufanisi unaongezeka, na hii ni credit kwa wasimamizi wenu wakuu wakiongozwa na Msajili wa Hazina. Ninaamini mafunzo kama haya yanaweza kukubadilisha ukaanza kufikiri upya, mimi ni kiongozi au ni mtu tu? Nina inspire watu kwa uongozi wangu kwa kufikiri, au ni mtu tu nguvu ya madaraka niliyopewa labda na Mheshimiwa Rais au na sheria ndio imenikalisha kwenye hiki kiti. Nadhani lazima upate legitimacy ya uongozi wako kwa kuwa kiongozi wa mfano. Lengo kuu la mafunzo haya ya siku 4 ni kuwawezesha kukuza ujuzi, uwezo na weledi wa kiuongozi katika kuziendesha taasisi mlizokabidhiwa. Na malengo mahususi ya mafunzo haya ni kama ifuatavyo. La kwanza ni kuwajengea uelewa pamoja kuhusu wajibu wenu kama viongozi wakuu wa taasisi mlizokabidhiwa kuziongoza, pamoja na kuelewa vizuri matarajio ya serikali kwenu na taasisi zenu. La pili ni kuwakumbusha ulazima wa kuzingatia misingi ya utawala bora katika usimamizi na uendeshaji wa taasisi mnazoziongoza. Tatu, kuwakumbusha na kuwaelekeza ulazima wa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo katika utendaji wenu. La nne ni kuwafundisha mbinu na mikakati mipya ya kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa taasisi mnazoziongoza. Tungetarajia kama wewe ni kiongozi upokee watu, uwe positive just like ulivyopokelewa wewe, alafu kaa na watu wafundishe. Watu wanabadilika, watu wanabadilika kutegemea na wewe kiongozi ulivyo. Kwa hiyo usimkatae mtu tu kwa kumuona au kwa kusikia, kwa sababu ingekuwa hivyo ungeweza kukuta na wewe umekataliwa. Ungeweza kukuta umekataliwa katika process ya kuteuliwa kwako, watu wakasema huyu bwana yuko hivi, hajulikani, au ana hiki, ana kosa moja. Inawezekana tuna makosa, lakini watu wakaignore makosa yako, wakafocus kwenye your strengths, na wewe uko hapo umekuwa mtendaji mkuu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hayo. Lakini la mwisho ni kuwawezesha kuwa na mwelekeo mpya wa usimamizi wa taasisi unaozingatia matokeo, ufanisi na tija kwa taifa letu. Dira 2050 imeweka malengo makubwa sana Ya kufikiwa na nchi yetu kufikia mwaka 2050, ikiwemo kufikisha pato la taifa, yani GDP, ya dola trilioni 1 by 2050 na pato la mtu la dola 7,000.
Tuko jumla kwa idadi kamili ni washiriki 114. Kama nilivyosema ni watendaji walioteuliwa hivi karibuni, lakini na wengine ambao waliteuliwa kwa muda mrefu kidogo. Lakini katika siku hizi nne kutakuwa na mada zitakazotolewa na watoa mada 14 tofauti. Gawio letu ambalo tulikusanya mwaka huu ilikuwa ni zaidi ya trilioni 1, lakini target tulionayo ni trilioni 1.6 kwa mwaka huu. Hiyo ni target ambayo iko bungeni, lakini sisi wenyewe tumejiwekea kwamba at least tupambane tufikishe trilioni 2. Tusipoanza kuizoea trilioni 2, itakapofika tutaona kama ni mzigo mzito sana. Mwaka huu tulikuwa tumeanza kujizoeza kutafuta trilioni 1.5 kwa mwaka jana, lakini tukaishia kwenye ile trilioni 1, lakini hiyo ni internal stretch target yetu. Kwa hiyo tunafikiri kwamba trilioni 1.6 ambayo bunge ilipitisha tutaweza kuikamilisha, lakini maana yake katika hili itabidi tufanye kazi yetu kwa zaidi ya asilimia 50 ya kile ambacho tulikuwa tunakifanya mwaka jana, kwa sababu ni 50% increment ya kile ambacho tulikifanya, na tunafikiri hiyo inatupeleka kwenye ile 10% ya mchango ambao tunatakiwa tufikie, mchango wa kikodi. Na sisi kama Ofisi ya Msajili wa Hazina tumekuwa na vikao na wenzetu wa utumishi. Tulikuwa na kikao kati ya management ya utumishi na management ya Ofisi ya Msajili wa Hazina mahali hapa, tukijifungia kwa siku 2 kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja kwa ufanisi ulio mkubwa ili kwenda kusonga mbele. Kwa hiyo sasa hivi ninaweza nikakuhakikishia kwamba ajenda yetu inasomeka ni moja. Ajenda walionayo Ofisi ya Utumishi na ajenda ya TIARA hazipaswi kukinzana na hazikinzani. Tumefanya vivyo hivyo kwa watu wa ofisi ya mkaguzi mkuu wa mahesabu, kwa kuwa naye anagusa taasisi zote, ili naye tuwe na nafasi nzuri ya kuwa na mahusiano yaliyo karibu sana.
Daktari Martin Kolikoli ni msajili wa Baraza la Masoko ya Mitaji. Pia mafunzo haya yatakuwa ni sehemu ya kusaidia kupitia mifumo yetu ili kuona namna gani bora tunaweza tukatekeleza dira ya 2050, lakini pia kama viongozi basi kuachana na mazoea, uongozi wa mazoea na uongozi ambao unazingatia sheria, kanuni na miongozo, ili tuweze kuwa na tija zaidi katika usimamizi wa taasisi zetu za umma.